Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu tangia tumemaliza kufanya uchaguzi mkuu ndani ya chama, uchaguzi ambao ulimweka Profesa Ibrahim Lipumba kuwa mwenyekiti wa chama taifa, lakini mimi naizungumza hapa Mafuta Nachuma kuwa makamu mwenyekiti bara. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutusimamia na sasa chama chetu kimesimama imara. Lakini nianze kwa maneno ambayo alisema mwanafalsafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwaka karne ya sita, alizungumza maneno yafuatayo kwamba man la yashkur kalila la yashkur kathira, kwamba yoyote ambaye hashukuru kidogo alichopewa basi hata akipewa kingi hawezi kushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwa dhati kabisa nishukuru wizara hii ya TAMISEMI kwa bajeti ambayo mwaka jana tulipigania sana, zikaletwa Mtwara bilioni 21 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu pale Mtwara mjini, kujenga mifereji, kujenga shopping mall. Tunashukuru sana TAMISEMI kwa sababu imeweza kutusikiliza kilio cha wanamtwara, na sasa tunajenga mifereji ya kupeleka maji baharini ili Mtwara sasa tuondokane na mafuriko. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na shukrani hizo, bado kuna makandokando mengi katika zile fedha ambazo zimeletwa bilioni 21. Wale ambao walipewa dhamana ya kupitia mikataba, ya kusaini mikataba, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna makandokando mengi sana. Mikataba ile ilisainiwa kwa namna ambayo haieleweki, kwa namna ambayo haikuwa na uwazi, kwamba watu waliitwa kutoka Mtwara mjini, akaitwa mkurugenzi, akaitwa aliyekawa meya kwenda Dar es Salaam, baadaye wakarudishwa pale Mtwara wakiwa wamesaini mikataba. Kwa hiyo kuna malalamiko mengi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kuna madiwani ambao wanazungumza mambo mazito sana kwamba mikataba yule mkandarasi aliopewa ule mradi wa kujenga miundombinu Mtwara mjini, mkataba wake umesainiwa kimazingara mazingara. Tunaomba Wizara ya TAMISEMI ifanye uchunguzi haraka iwezekanavyo, wale wote waliohusika kwamba wamepewa kiasi kidogo ili wampe yule mkandarasi kutoka China, kufanyika uchunguzi wa kina, waweze kuchukuliwa hatua, kwa sababu kiasi kinachotajwa kwamba kimetolewa ni kiasi kingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti, kitu ambacho kingeweza, zile fedha zingeweza kusaidia kuboresha miundombinu. Na hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba mpaka hivi sasa ule mradi unasuasua, fedha zipo, mkandarasi anasuasua kwa sababu mazingira ya ule mkataba ni mazingira ya ajabu ajabu. Tunaomba uchunguzi uweze kufanyika. Mheshimiwa, jambo la pili nizungumze swala la hospitali ya Mtwara. Hospitali zetu za Mtwara, hasa Mtwara pale hospitali ile ya wilaya, lakini pia ni ya mkoa ya Mtwara. Tunaomba ile hospitali ipelekewe vifaa. Hospitali ile haina x-ray. Hospitali ile haina vifaa vya kupimia, haina tunasema ile tunaita nini ile CT scan. Wananchi pale wanavotaka kupimiwa au wanavyotaka kupimwa, pale ambapo wanaambiwa kwamba waende hospitali ya mkoa ambapo imezungumzwa kwamba ni hospitali ya rufaa hivi sasa, wakifika pale vile vipimo vyote havipo, wanaambiwa waende Dar es Salaam. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana, tumekuwa tunazungumza kwa muda mrefu sana kwamba hospitali hii ipelekewe vifaa, hospitali hii ipelekewe vifaa tiba, hata dawa pia nayo hakuna. Lakini kuna jambo lingine la ajabu sana, ukienda kwenye hospitali hii hivi sasa kuna walinzi ambao wamewekwa wa SUMA JKT wanaoangalia wagonjwa wanavyoenda pale kutibiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepata malalamiko mengi kama mbunge kwamba walinzi wanawapiga wagonjwa wanavyoenda kuingia hospitali pale eti tu kwa sababu kwamba wanapita mlango ambao hauko sawa sawa. Sasa mimi niombe serikali, pamoja na kwamba tunahitaji ulinzi uwekwe katika hospitali zetu, lakini lazima wagonjwa waweze kuheshimiwa, wanamtwara waweze kuheshimiwa, wasipigwe na hawa mapolisi na hawa SUMA JKT ambao wamewekwa pale. Jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, ambalo nilikuwa naomba kuzungumza ni swala hili la demokrasia. Katiba inaeleza kwamba ibara ya 146 kwamba TAMISEMI imepewa mamlaka ya kusimamia chaguzi. Na Mheshimiwa Waziri hapa kazungumza chaguzi za serikali za mitaa. Kazungumza mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mambo ya ajabu sana tumekuwa tuna experience ndani ya nchi yetu tangia chaguzi hizi zinafanyika, hasa sasa hizi chaguzi za marudio. Tunachoomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kuelekea katika uchaguzi huu, jambo la kwanza kuwe na tume huru Ya uchaguzi. Tunahitaji kuwa na tume huru ya uchaguzi ili tume iweze kusimamia sawa sawa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakijitokeza katika usimamizi wa hizi chaguzi. Kwa mfano swala hili la kutafuta wagombea. Vyama vya siasa vinateua wagombea kwa mujibu wa sheria, lakini wakipelekwa kwa wale wanaosimamia, wale wanaoteua, wale watendaji wa kata wanawaingua wagombea kutoka upinzani. Na nazungumza haya Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna ushahidi sana. Kwa mfano pale kata ya Nanguruwe kuna wagombea walishawishiwa wakahamia Chama cha Mapinduzi, lakini sisi Chama cha Wananchi CUF tukasimamia uchaguzi na mchakato ndani ya chama. Wagombea wetu walivyoenda kutaka kuteuliwa wakaenguliwa. Wakaenguliwa bila sababu za msingi, wakaenguliwa bila utaratibu, wakati tunasema nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia na ni nchi ya vyama vingi. Na mimi wakati huo nilienda pale Nanguruwe kuzungumza na mtendaji wa kata, nikamwambia kwa nini unamwengua mgombea wa CUF? Wakanieleza kwamba hajatimiza vigezo, hali ya kuwa kila kitu tumefanya, fomu kajaza sawa sawa, na alivyojaza mgombea wa CUF ndivyo alivyojaza mgombea wa Chama cha Mapinduzi, lakini mgombea wa CUF anaenguliwa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, haya ni mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo tunaiomba TAMISEMI tunavyoenda kusimamia swala la uchaguzi hii, uchaguzi wa serikali za mitaa, haya mambo yaweze kufanyika sawa sawa. Eneo lingine pia pale kata ya Tangazo Mtwara vijijini, napo pia kulikuwa na mazingira hayo hayo kwamba wagombea wa Chama cha Wananchi CUF wanaenguliwa bila kufuata taratibu za kisheria na watendaji kata, na ukimuuliza mtendaji kata anasema oh, mimi nimepata maelekezo kwamba huyu mtu hafai na kweli tumemuondoa. Kwa hiyo mazingira haya Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaminya demokrasia ndani ya nchi yetu. Lakini jambo lingine kwenye hizi chaguzi Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumeshiriki chaguzi zote za marudio ya Chama cha Wananchi CUF, hasa kule kwetu kule kusini. Kwa mfano kuna kata moja, kata ya Nalingu pale Mtwara vijijini, Chama cha Wananchi CUF kilipambana, mgombea wetu alikuwa makini, wananchi wakampenda, wananchi wakamchagua. Tulivyokuja kwenye kuhesabu kura, chama tawala kinaleta polisi ndani ya masanduku na wakawaambia kwamba bwana, tunachotaka hapa sisi kama polisi, sisi ndio tunaohesabu hizi kura. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hiki ni kinyume kabisa na demokrasia nchini, kwamba tunavyoingia kwenye chaguzi tusiruhusu jeshi la polisi kwenda kuhesabu kura, kwenda kung'ang'ania masanduku ya watu waliofanya maamuzi. Tunaomba sana kwamba kama kweli tunahitaji amani ya kweli, ni lazima chaguzi hizi tuzisimamie sawa sawa, tufuate sheria, tufuate katiba namna inavyosema, tume ya uchaguzi iweze kuwa huru, wale askari wakae mbali kwa mujibu wa sheria inavyosema. Lakini hivi sasa chaguzi zote za marudio tumeona, tumeweza kujiridhisha kabisa kwamba polisi wanaingia ndani kwenda kuhesabu kura. Je, hii ndiyo kazi ya polisi? Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sana haya mambo yaweze kuzingatiwa. Lakini jambo lingine Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkamia hapa amezungumza mambo mengi yanayohusu Chemba, lakini sisi pia kama Chama cha Wananchi CUF kule Chemba, yule DC wa Chemba niliwahi kuzungumza kwenye bunge hili, niliwahi kuzungumza hapa kwamba badala ya kusimamia miongozo ya serikali, badala ya kusimamia taratibu za nchi hii, yeye kazi yake kubwa amekuwa anafanya kazi ya kuwafukuza wenye viti wa mitaa wa Chama cha Wananchi CUF. Na hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Mwenyekiti, zaidi ya wenye viti 9 amewafukuza. Yaani anaenda sehemu, anaitisha mkutano, anawaambia hawa mimi nawafukuza. Hafukuzi wenye viti wa CCM, hafukuzi wenye viti wa chama kingine, yeye anafukuza wenye viti wa Chama cha Wananchi CUF. Wenye viti 9 kawafukuza. Sasa hii Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba kujua utawala bora tunaozungumza hapa ni utawala bora wa aina gani? Demokrasia tunayozungumza ni demokrasia ipi kama DC yuko pale kuangalia upinzani pale walivyoshinda na kuwafukuza fukuza, wakati tunasema kwamba demokrasia uwaache wananchi wafanye wanayotaka, wamchague kiongozi anamtaka. Wananchi wamechagua viongozi, wamechagua wenye viti wa CUF. DC anaenda anawafukuza wenye viti 9. Ni mambo ya ajabu sana. Tunaomba sana serikali kwa kweli, kama tunahitaji tuwe na amani na utulivu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hawa ma DC na ma RC kwa sababu wamekuwa na utamaduni.
Taarifa.
Kwa mfano pale kwangu mimi Mtwara, juzi Mheshimiwa Rais kaja Mtwara katika jimbo la Mafuta na Chuma, ambaye ndio mbunge wa jimbo la Mtwara mjini. DC, RC tunamuuliza kwamba katika ratiba umemweka mbunge wa jimbo ili aweze kusalimia wananchi wake. RC anasema wewe hatuwezi kukuweka kwa sababu wewe ni mpinzani. Sasa haya ni mambo ya ajabu sana. Lakini kule kote walikopita ambako wabunge ni wa Chama cha Mapinduzi wamepewa nafasi mkoa wa Mtwara ule ule, lakini mimi wa Mtwara mjini nauliza pale, mbona haujaniweka kwenye ratiba? Anasema wewe ni mpinzani. Sasa hii ni demokrasia ya wapi?
Lakini mimi niwaambie Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwaambie kwamba hawa ma-DC na ma-RC na viongozi wengine wanapimwa na Mheshimiwa Rais kwa kazi wanazozifanya, sio kazi ya kuwahujumu wapinzani ndani ya nchi hii. Mheshimiwa Rais atawapima, atawapandisha vyeo kwa kazi wanazozifanya. Sasa tunaomba sana serikali, kwa sababu hawa watu wanafahamika. Na nilishawahi kuzungumza hapa ndani ya bunge hili kwenye briefing, nikamweleza waziri mkuu wakati fulani, akasema kwamba hakuna maagizo yoyote wanaotuma hawa ma-RC na ma-DC waweze kuwahujumu upinzani, na hasa pale ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania au kiongozi yoyote wa kiserikali anavyoenda kutembelea kwenye maeneo yetu, kwamba kama ni mbunge lazima upewe nafasi. RC anaotoka Mtwara mjini anamnyima nafasi Maftaha eti kwa sababu ametokea chama cha wananchi CUF, anaenda na nyumbu, anaenda kule wapi, anaenda kuwapa wale wabunge wa CCM, wanasema mkoa mmoja. Huu ni ubaguzi. Na sisi tunasema kwamba kama kweli tunahitaji nchi iweze kuwa na amani, ili amani yetu iweze kuendelezwa, ni lazima tuheshimu misingi ya kidemokrasia, ni lazima tuheshimu misingi ya utawala bora. Hatuwezi kuwa na ubaguzi. Serikali tunasema inafuata good governance, kwamba utawala bora na utawala wa kisheria, na miongoni mwa misingi ya utawala bora ni kuwa na inclusive. Watu lazima tushirikishwe. Mimi nimechaguliwa na wananchi wa jimbo la Mtwara mjini, na kwa kuthibitisha hilo, juzi Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais ameondoka, lakini mimi nilivyoitisha mkutano wa hadhara, mafuriko yamekuwa ni makubwa kweli kweli, kwa sababu wananchi wanamwamini mbunge wao waliomchagua. Serikali lazima ishirikiane na mbunge katika eneo husika, sio kumtenga mbunge, na hiyo sio misingi ya kidemokrasia. Kwa hiyo kwa sababu waziri ananisikia, Mheshimiwa Mkuchika hapa alikuwepo, ameshuhudia hilo, na waheshimiwa mawaziri wengine wameshuhudia. Lakini jambo la ajabu lingine ambalo ninasikitika sana, baadhi ya wabunge wenzetu wakawa wanashadidia wabunge ambao sio wa chama, wabunge wa Chama cha Mapinduzi wanashadidia kwamba eti mbunge wa CUF amenyimwa nafasi, alafu wao wanafurahi.
Asante sana, asante sana Mheshimiwa Maftaha.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sana haya mambo yaweze kurekebishwa ili tuweze kuwa na maendeleo sawa sawa nchini.
Asante sana Mheshimiwa Maftaha.